بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Itakapotetemeshwa ardhi kwa mtetemeko wake, na itakapotoa ardhi mizigo yake, na mtu akasema ina nini? Siku hiyo itahadithia habari zake, kwa sababu Mola wake mlezi ameifunulia. Siku hiyo watu watatoka kwa mfarakano, wakaonyeshwe vitendo vyao. Basi anayetenda chembe ya wema atauona, na anayetenda chembe ya uovu atauona.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Suratu Zilzala imeteremka Madina. Aya za sura hii zote hazipindukii hali za kiyama, mtikisiko ardhi, na kutoka hazina na maiti waliozikwa chini, na kustaajabu kwa binadamu, na kuuliza kwake kwa yale yaliyomkumba kwa ghafla, na kutoka watu makaburini mwao kwa mtafaruku wende kupokea malipo yao. Ikitikisika ardhi kwa mtikisiko mkubwa, na ikasukika kwa ukomo wa kutikisika na kusukika kunakomkinika, na ikaweza kuchukua, na ardhi ikatoa yote yaliyomo katika ndani ya tumbo lake, ikiwa hazina au maiti waliokwisha zikwa. Na binadamu akasema kwa kushtuka na hofu, ardhi hii na nini hata inatikisika hivi, na inatoa vilivyomo tumboni mwake, ndiyo saa imefika. Siku hiyo ardhi itamsimulia mtu habari zake zilizomshtua, kwani mlezi wake na muumba wake atakuwa kaifunulia, kaipa wahi na kaiamuru itetemeke na jisukesuke, ndiyo itafanya upesi kutekeleza amri. Siku hiyo watu watatoka makaburini mbio, nao wamo katika mtafaruku, wapate kuziona hisabu zao na malipo yao walioahidi Mwenyezi Mungu. Basi mwenye kufanya hata kitu chenye uzito wa punje ya mchanga cha kheri ataiona katika daftari lake na atapata malipo yake. Na mwenye kufanya shari ya uzito wa chembe ya mchanga ataiona kadhalika na atapata malipo yake. Wala Mola wako mlezi hatamdhulumu yoyote.